Yesu asifiwe.
Amina.
Katika sifa hiyo hiyo watu wengi wataogopa, lakini wengi watamtumainia nani?
Bwana.
Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kumtumainia Bwana kuna faida kubwa wapendwa, katika wokovu. Kwa hiyo inatakiwa umtumainie Bwana maishani mwako yote. Katika kumwabudu mtumainie Bwana kila mahali unapotembea. Unasema wamtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika, wakaa mpaka milele. Kwa hiyo na mimi namtumainia Bwana katika maisha yangu, namtumikia Bwana katika wokovu wangu, sitaogopa baya.
Amen.
Sababu Bwana yuko upande wangu.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mungu leo ameona majonzi ulio nao mpendwa, naomba umtumainie yeye, usihofu. Bwana Yesu asifiwe. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Mmesikia wapendwa? Heri aliyemfanya Bwana kwa nini? Tumaini lake ni heri. Kumbe wewe uko heri kwa sababu umemfanya Bwana kuwa tumaini lako katika maisha yako, katika wokovu wako, katika unapoenda sehemu yoyote, unasema ninaye tumaini langu ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, usihofu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia kwamba ogopa yule anayeua mwili na roho, ana sehemu ya kuweka nini? Roho. Usiogope yule anayeua nini? Mwili, hana sehemu ya kuweka roho. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa kweli. Amen.
Huyu anayeua mwili ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambaye ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anao uwezo wa kuua mwili na roho na ana sehemu ya kuiweka ni nani? Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakiwa tumuogope huyo huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia tumtumainie huyo huyo. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ujumbe wa Mungu ni huu, aliyeusikia na Mungu ambariki mpendwa. Jipe moyo, Mungu yuko pamoja na wewe, usikate tamaa, kaza mwendo, usirudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba tusimame. Bwana Yesu apewe sifa.